Hatua za dharura na kushughulikia hali ya kiangazi ambayo inazidi kuwaathiri Wakenya wengi katika maeneo hayo. Viongozi hao wamesema kwamba hawajaridhika na jinsi serikali imekuwa ikisambaza msaada, kwani bado wananchi wengi wanahangaika huku mifugo ikizidi kufariki. Mwanahabari wetu Kimani Githuku na taarifa hiyo.
Of Kenya. Your Excellency, you have the floor.
Baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza ukame kuwa janga la kitaifa, serikali iliweka mikakati ya kusambaza chakula katika maeneo yaliyo kwenye hatari ya janga hilo. Aidha, baadhi ya viongozi kutoka maeneo hayo hawajaridhika na hatua za serikali. Viongozi hawa kutoka jamii za wafugaji waliweka tofauti zao za kisiasa kando na kuungana ili kutafuta suluhu la janga linaloyaathiri maeneo yao.
Huge allocation done by government and the progress of the intervention on the ground are not in tandem. That it's not moving as fast as it's supposed to be. So we are urging government that the situation is dire, the rains have failed, the forecast is not very good.
We will have a meeting with all concerned agencies, that is the Ministry of Devolution, Ministry of Treasury, Water, Ministry of Defense, that is for KMC, and then Ministry of Agriculture, Livestock, and the other concerned agencies.
Hadi sasa Wakenya wanaokabiliwa na janga la njaa ni zaidi ya milioni 2 huku wakihitaji msaada wa dharura.
Tulikuwa tumeambiwa kwamba hakuna haja ya relief food, tufanye cash transfer, but hiyo registration imechukua muda mrefu sana, hakuna watu wamekuwa registered kwa hiyo mambo ya.